Patello na Dee wakudumu, wakudumu watadumu kweli, watadumu lakini si wakiwa wote. Ule tu mwenye atadumu kwa hiyo mbugi yote ni Mad G. Mad G nimekaa hivi mazee, big up Joe the baddest. Nimekaa hivi nikaangalia vile Mad G ana roll, vile anavaa, vile anajirepresent mazee. At least huyu ni mtu mwenye unaweza kaa hivi useme hiyo wakudumu wote niitie tu Mad G tuongee na yeye. Big up mazee Mad G. Na Mad G unajua ni vizuri sana kama inawezekana, kalisha Patello chini, ambia Patello biashara ya harusi iliisha. Sasa shida ya Patello na yeye huwezi mwambia. Unaniambia harusi iliisha na Goshodo ni wangu. Sasa Goshodo hatujakataa si wako. Mad G kalisha Patello chini mazee, mwambie bra ni aje, 2 years ago tulikuwa mbaya, tulikuwa tunajaribu kufanya mziki, tulipatana na Kasabos akatuokolea kidogo, hatukuwa na hii masikio yote inatusikiza, hatukuwa na hizi macho zote zinatuangalia. Tafadhali Patello mazee, si ujaribu tu kufocus, tupige mziki, uache stori za hii marriage. Juu sasa hata marriage yenyewe unajua, tafadhali ingekuwa ni marriage yenye iko na kwenye iko marriage yenyewe, saa tu Patello na Dee wamelewa Quiver Islands, wamelala chini huko. Marriage yenyewe leo tu saa hizi utasikiza tu hii video nimekuchezea hapa hivi mazee, unasikia Dee bana ako maji design ya ngori. Unajua afadhali ingekuwa ni marriage, tunasema ni marriage yenye iko na kichwa mzuri, marriage yenye ina make sense. Lakini sasa hii marriage ya kina Patello, hizi ni mambo gani juu? Patello mazee, unajua kitu unafaa uelewe ni hii hype mazee, unafaa ujifunze kui manage, otherwise mzee tutakusahau hata mwezi ijaisha. Utarudi tu tena huko hivyo chini kwa wale watu kidogo walikuwa wanakuangalia. Sasa imagine Patello saa hizi tu, hata mtoto mdogo, wewe ndio unajiita msanii, hata mtoto mdogo saa hizi akiulizwa Patello ni nani, ni yule jamaa wa harusi, ule mwenye alifanya harusi na ule madhe, ule mshosho. Hey, Patello, jaribu tu kuacha kutumia miadarati mbele ya kamera. Juu sasa wewe siwezi kuambiwa achane nazo, si hata Stupid Boy uliona zilimshinda. Siwezi kuambiwa achane nazo, juu nikikwambiwa achane nazo mimi sijui starehe yako, starehe yako ukiushanionyesha ni hiyo. So usiwachane nazo, lakini mbele ya kamera wacha. Hizo vitu mzee nilikushosia ati wewe peke yako unazitumia, watu wanazitumia wengi. Hata mimi hapa mwenyewe nazitumia. Ndaziba hii kamera niwashe, lakini siwezi washa mbele ya kamera sababu mimi na respect kidogo kitu nafanya. Angalia tu mbogi ile real raw and rare, ile podcast ya Wakadinali siku hizi hawaifanyangi, na walikuwa wanapiganga hizo mavitu mbele ya kamera. Na tena narudia tena ile part ya Mad G. Ukiangalia Mad G yeye hauwezi sema kama analewanga, utasema utaonea wapi? Unajua lazima ukuwe na evidence substantiate huyu jamaa analewa, tuonyeshe. Sasa mimi sina evidence Mad G anakata, but kama anakata ama akati, respect you bro, shauri yako huko hivyo. Patello mwambie awache mbele ya kamera, otherwise Patello utaisha. Juu sasa kwani tutakuwa tunashinda tunaongelelea harusi moja mara ngapi? Harusi moja mara ngapi? Na mimi hata nikajipata nikijiuliza, Dee anasema yeye ni mzee, hata si anasema, hata si tunaona Dee ni mzee. Kwani Dee haizi kalisha Patello chini amwambie, usikii Patello mazee, mimi nikiwa miaka yako hatukuanga tunaendanga na miadarati mbele ya kamera. Mimi nikiwa miaka yako hatukuanga tunafanyanga hivi. Hata Dee anaweza mwambia, unajua Dee ameishi miaka hii dunia miaka mingi kuliko Patello. Atamwambia, usikii Patello, kuna msanii alikuanga pale Brazil 1961 alikuanga anafanyanga tu kama wewe, siku hizi haimbangi, career yake iliisha hata before ianze. Acha kwanza nizime hii hapa hivi. Career yake iliisha hata before ianze. The same way vile ya Patello sasa ni kuisha imeisha hata kabla ianze. Unajua mazee, slogan wajipatie, unafaa una live to it. Wakudumu watadumu. Na hiyo ni music label. Hiyo ni music group, ni music band. Unaelewa kitu tunasema. Sasa sisi saa hizi hata hatuongelelei wakudumu, sasa tunaongelelea Patello na Dee. Mad G niko sure mazee, wewe unakasirika sana ukisikia mazee kila mahali ni Patello na Dee, Patello na Dee. Z. Mad G anataka wakudumu, hata ma interviews Patello unaenda na wife wako interview wa kazi gani? Kwa nini wewe wa kwanza kuelewa na mtu mzee? Interview unaenda na wife kudu. Promoter ama ndio radio host akikuita interview yake na utaki kuenda na wife, sema sikuji na sikuji na wife. Kama hataki uende bila wife, si usiende. Juu hizi maradio mazee zinaenda tu kukutumia na kukusikiza, kukubo tu. Ma interviews mnaenda mmenyamaza, enda na Mad G achangamke. Shangwe na kelele, shangwe, hiyo ngoma ilikuwa inaenda hivyo.
Enda mchangamke kwa interview mazee, mpige mamirista. Sasa unaenda na Dee interview kudu nini? Patello wanga ni very bad. Lakini niliona Jalas mazee akisema usijaribu kuadvise tajiri. Utaadvise aje mtu mwenye tajiri kukuliko? Patello, unajua kuna kitu wase wanasemanga ile ya power inakuanga proximity to power, inadanganyanga wase wako na hiyo power. Proximity to maganji inakudanganya wewe uko poa. Kuna mahali niliona Massawe Japanni, mimi mpaka nilikuwa nimekasirika. Massawe Japanni aliuliza Patello ati kama wanaendanga business meetings na Dee. Na hiyo swali unajua kuna watu walijam nayo kama mimi pia nimejam juu nilikuwa nadhani Massawe anabeba Patello ndogo, but sasa hiyo swali ina make sense. Hebu nikuulize, Dee ataendaje meeting na Patello ako na kigode, Patello ako na captain, Patello ako jaba, Patello yeye mazee, wale watu wenye wako addicted to more than two drugs wanaitangwaje? Sijui ni poli nini, nimesahau hiyo jina, nilisikianga pale kwa Mwafiko nini. Kuna siku alikuwa ameita dem anaitwa Ann Mathu. Ann Mathu sasa yeye ndiye amekunywa pombe yote. Na Ann Mathu saizi akiweza patana na Patello atamwambia Patello, acha ujinga wewe, hata hakuna pombe unakunywa. Mimi nilianza kunywa pombe nikiwa class 6. Wewe unasema aje? Wacheki. So Massawe Japanni vile alipiga hiyo interview, wase walikuwa wanasema anabeba Patello ndogo, but Patello mwenyewe ndiye anajibeba ndogo. Kitu ya kwanza, wacha kwenda interview na Dee, sababu Dee si msanii. Dee mazee ni yule dem mwenye watu walikuwa wanasema ametulia, but Dee sasa ni kama sisi ndiye hatumjui vizuri. Unajua the more tunaendelea kuwaona kwa picture, the more tunaendelea tukiwajua poa. Sasa kitu ya kwanza tulishajua Dee ni mlevi. On Saturday alianguka chini kama amelewa. Kitu kingine tushajua ni ati Dee ashakubali yeye ni mzee kukuliko. Okay, hiyo hata si lazima akubali, hiyo si wenyewe tunajionea. Wacheki. Na Dee si mtu ametulia. Dee ni kadem kanaweza bonga. Ni kutulia tu, alikuwa anatulia, pimie pimie wasee white. Can you imagine me pia nilikuwa nimefall for the crap ati Dee ni dem pole, Dee ni dem ana story mingi, Dee ni dem ako relaxed, ako composed. Dee mimi vile nimekuona ukiongea kwa hiyo video hakuna composure yoyote yenye mimi nimeona hapo hivyo. Lakini mimi sijui kitu yoyote, hata sijaipatana na akina Patello, sijaipatana na akina Dee. Hiyo ni shauri yenu. Nyi mazee pigeni tu mziki mazee. Mad G. Tafuta Patello mkalishe chini, mwambie aache upuzi na aache ujinga, si ya kwanza kuwa mama mzee. Na hizo interview anaenda za ufala awache, mtafute interview za mziki serious. Interview mpige mziki, mwache kuzunguka tao hapa hivi na mama. Na nyinyi vijana wadogo, huyu mama ashaishi miaka yake. Ha? Sasa wewe Patello unataka kupatiana maisha yako yote kwa mama, badala ufocus na kujijenga we mwenyewe kama msanii. Wakudumu tutadumu.